Kuna hizi aina tatu ya wanawake ambao ni rahisi sana kupata watoto mapacha. Hebu na wewe sikiliza hii video mpaka mwisho ili uweze kujua kwamba na wewe umo au haupo. Kama hujanifollow hakikisha unanifollow kwa sababu kuna video nyingi za mafunzo ambazo naendelea kukuletea. Aina ya kwanza ni mwanamke ambaye yupo katika umri wa miaka 35 na kuendelea. Katika hao wanawake ni kwamba ni wanawake ambao wana urahisi sana mkubwa wa kupata watoto mapacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii hapa. Sababu ya kwanza ni kwamba mwili wao huwa unafanya kazi kubwa sana, na mara nyingi huwa wanafanya kazi kubwa kwa sababu wanaelekea kwenye menopause, yani hedhi yao kukoma. Unakuta sasa mwili unapofanya kazi kubwa, hasa hasa una tabia ya kwenda kupevusha mayai yote mawili au matatu. Maana yake mayai yote mawili au matatu yanaweza kupevuka kwa mzunguko mmoja. Lakini mwanamke wa pili ni mwanamke ambaye ana historia ya ukoo, aidha bibi yake au mtu fulani kwenye familia yao aliwahi kupata watoto mapacha, basi na yeye mwanamke huyo ana uwezekano mkubwa pia wa kupata watoto mapacha. Lakini aina ya tatu ni mwanamke ambaye anaweza kutumia vyanzo vya kumsaidia yeye kupata watoto mapacha, ikiwemo fertility bundle ni kati ya kitu ambacho kinaweza kumsaidia kupata watoto mapacha moja kwa moja. Sasa kama wewe upo katika hili grupu, hebu tuambie wewe upo katika grupu gani kati ya haya magrupu matatu? Na ikiwa unahitaji kupata watoto mapacha, basi unaweza ukaniona ili kuweza kukupa suluhisho moja kwa moja ambalo litakusaidia kuweza kupata watoto hawa, kwa sababu kama haupo katika haya makundi, basi unaweza ukatumia vyanzo ambavyo vitakusaidia kuweza kupata watoto mapacha. Hebu chukua hatua.